Sana baba wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wana IBM Channel na wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako ni amani, amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago. Leo hapa nilipo hewani, nipo na mwalimu wa neno la Mungu, amaanisha Isaya Benson Mwakilembe. Mwalimu, vipi ndugu yangu?
Mimi nipo kama sipo, lakini nilikuweko huko nitokako. Sasa amani amani hiyo sijui kama Santiago anajua anachokiongea, maana huku sio mbinguni, huku tuko duniani. Sasa amani hiyo sijui ni ya wapi.
Amani hiyo duniani Mwakilembe umesema hakuna. Maana amani hiyo ipo mbinguni peke yake, huku ulimwenguni amani hiyo hakuna.
Naam,
Isaya Benson Mwakilembe, tupo bado Mashariki ya Kati, tupo bado kusini mwa Asia ama huko nchini mashariki mwa Urusi na Ukraine, maana pia bado kule Ukraine na Urusi bado pia ni kimbembe ngulumbembe.
sawa. Mm.
Lakini pia Mwakilembe, nikupe mambo mawili matatu machache tu kukuhabarisha kwa kile ambacho bado kinaendelea huko duniani, kwa sababu tunasema kwamba wameamua kumalizana, wameamua kukubaliana kuto kukubaliana katika baadhi ya mambo.
Eh.
Hivyo mimi na wewe Mwakilembe tupo hapa kutoa taarifa na maarifa ili basi kuepuka kuishi maisha yale, maisha ambayo ni ya michongo michongo. Na ndio maana Mwakilembe tukaja na kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, lakini pia tukaja na kitabu kingine cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani.
Eh.
Vinauzwa, vipo, na mtu yoyote ambaye yuko tayari kupata vitabu hivi Mwakilembe ili kujikomboa kifikra, basi apige 0762155025, 0762155025 ili apate nakala zake hizi mbili kwa ajili ya kuongeza maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga.
Mm.
Mwakilembe, jana tarehe ngapi jana Mwakilembe?
Jana ilikuwa tarehe 15.
Tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2023.
Mm.
Basi jana kumetokea maandamano makubwa. Mwakilembe, najua unafahamu kwamba tangu tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 iliibuka tukio kubwa sana ambalo liliacha dunia kinywa wazi, tukio ambalo lilifanywa na wakombozi hawa.
Mhm.
Maana ukiwaita wanamgambo unakuwa umewakosea, ukiwaita pia magaidi pia unakuwa umewakosea baadhi ya watu.
Mm. Mhm.
Na mimi na wewe hatupo kwa ajili ya kuwakwaza watu, tupo kwa ajili ya kutoa taarifa na maarifa.
Yes.
Tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023, wapigania uhuru ama watetezi wa Palestina ama wakombozi hawa walifanya tukio kubwa la kuhakikisha kwamba wameua Wayahudi ama Waisraeli 1400 na wengine zaidi ya 300 kuachwa wakiwa wamejeruhiwa na wengine 250 walichukuliwa mateka. Sasa mimi naomba nisiende huko.
Mm.
Baada ya hapo tukaona wazi kabisa kiongozi waziri mkuu wa Israel, namzungumzia Benjamin Netanyahu mwenyewe ama Bibi Benjamin Netanyahu, akatangaza wazi kwamba Israeli sasa inaingia vitani, akivitaja vita hivyo kama ni vita vya tatu vya ukombozi wa taifa la Israeli. Na kweli tukaona mashambulizi ya angani mfululizo tangu tarehe 7 mpaka hivi ninavyoongea na wewe, mashambulizi hayajawahi kukoma.
Mm.
Nyumba zaidi ya 1500 mpaka sasa zimeshashushwa, watoto zaidi ya 4000 kuelekea 5000 wameshauawa, na pia vile vile watu zaidi ya 40,000 ni majeruhi, na pia vile vile watu zaidi ya 100,000 mpaka 200,000 wameyakimbia makazi hayo kaskazini mwa Gaza. Lengo kubwa la Israel, anasema wazi kwamba anawasaka magaidi ambao ni Hamas. Ndugu yangu Mwakilembe, tukashuhudia maandamano kote ulimwenguni, tukashuhudia maandamano Ulaya, tukashuhudia maandamano huko Ufaransa, tukashuhudia maandamano Ujerumani, tukashuhudia maandamano Uingereza, tukashuhudia maandamano mpaka kwa jasusi wa zamani wa KGB, namzungumzia Vladimir Putin, ama kiboko ya matapeli ama kiboko ya manyang'au, ambaye ameamua kuwanyoosha wazungu, kuwanyoosha matapeli.
Mm.
Tukashuhudia pia maandamano mpaka nchini Urusi.
Mhm.
Lakini pia baada ya maandamano hayo tukaona Vladimir Putin amesema wazi kabisa kwamba watu wa magharibi, akimzungumzia Umoja wa Ulaya, akiwazungumzia Marekani, kwamba wanataka kutumia vita vya Israel na Palestina kama sehemu ya kuigawa Urusi, kwa sababu tulishuhudia waandamanaji Walivamia uwanja wa ndege katika moja ya miji huko nchini Urusi.
Mm.
Waandamanaji hao ambao walikuwa wanaisapoti Palestina wakidai ya kwamba wanawasaka Wayahudi katika ndege hizo kwa lengo la kuwadhuru ama kwa lengo la kuwaua. Basi Vladimir Putin aliitisha kikao cha dharura cha haraka sana, na mpaka sasa Mwakilembe hatujashuhudia tena maandamano nchini Urusi kwa wale ambao wanaiunga mkono Palestina.
Mhm.
Tukashuhudia maandamano mengi sana Faransa, huko wapi, lakini cha ajabu ni kwamba jana tarehe 15 kama alivyosema mwenyewe Mwakilembe, tumeona wazi kabisa waandamanaji zaidi ya 200,000 kwenda 300,000 pale Washington DC wakiwa wameshika wanapeperusha bendera za Israel.
Mhm.
Waandamanaji kwa mara ya kwanza Mwakilembe, waandamanaji ambao wamekuwa wameandamana kwa ajili ya kuiunga mkono Israel waliandamana jana huko nchini Marekani.
Mhm. Mm.
Taarifa hizo Mwakilembe unazo?
Taarifa hizo nimeziona.
Taarifa hizo unazo?
Eh.
Basi waandamanaji hao zaidi ya 250,000 waliandamana jana hapo Washington DC Marekani, katika sehemu ambayo ni kubwa kabisa.
Mhm.
Ile sehemu inaweza kupokea waandamanaji zaidi ya milioni 1 kulingana na historia, lakini 250,000 waliingia mtaani wakisema kwamba wanaunga mkono kile ambacho Israeli, taifa la Mungu, kama wewe unavyosema Isaya Benson Mwakilembe, wanachokifanya, kwamba waandamanaji hao wanaunga mkono mauaji ambayo Israeli anafanya dhidi ya Palestina, wanaunga mkono, wanaitakia Israeli basi ushindi mwema mpaka sasa.
Mm.
Ndugu yangu Mwakilembe, kwa utangulizi huo, mengine basi ni mengi nayo, lakini nikumbushe tu kwamba jeshi la Israel ambao ni IDF walifanikiwa kuizingira ama kuzingira moja ya hospitali kubwa nchini Gaza ama jimboni Gaza inayofahamika kama Al-Shifa.
Mhm. Mhm.
Al-Shifa waliizingira kwa muda wa siku 2, na hapo kabla walikuwa wanapiga risasi kabisa raia ambao walikuwa katika maeneo hayo, lakini baadaye wakasema kwamba hospitali hiyo imekuwa ikitumika na wakombozi hao ambao ama wapigania uhuru wa Palestina ama watetezi wa Palestina, nazungumzia Hamas, wamekuwa wakilaumu hospitali hiyo kwa muda mrefu kwamba imekuwa ikitumika vibaya na makundi hayo kama Hamas kwa ajili ya wamekuwa wakihifadhi silaha ndani ya hospitali hizo.
Mm. Mhm.
Lakini pia vile vile Israeli walilaumu sana Hamas kwa madai ya kwamba wamejenga maandaki chini ya hospitali hiyo ya Al-Shifa.
Mhm.
Lakini pia vile vile wamekuwa wakituhumu tu kwamba ndani ya hospitali hiyo kumekuwepo na silaha kadha wa kadha ambazo kundi la Hamas wamekuwa wakizitumia tangu mwanzo. Ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe, taarifa Mwakilembe zilizopo ni wazi kwamba IDF ambayo wanajeshi wa Israel walifanikiwa kuingia ndani ya hospitali hiyo na kufanya msako mkali, na pia ulimwengu mzima walikuwa wanasubiri kwamba je, ni kweli Hamas wanaweza kutumia hospitali hiyo kama sehemu ya kuhifadhi silaha zao, ama je, ni kweli Hamas wanaweza kutumia hospitali hiyo kama sehemu ya kujificha, ama je, Hamas wanaweza kutumia hospitali hiyo kama sehemu ya kufanya vikao vyao kama vile ilivyotuhumiwa na serikali ya Israeli, serikali ya Benjamin Netanyahu.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini taarifa za leo tarehe 16 Mwakilembe, mwezi huu wa 11 nasema wazi kabisa kwamba hakuna chochote ambacho jeshi la IDF lilifanikiwa kukuta ndani ya hospitali hiyo.
Mhm. Mm.
Na taarifa za baadaye kidogo tunaona kabisa vikosi vya IDF vilivujisha video ambayo inaonyesha wazi kwamba wamekuta silaha kadha wa kadha zikiwa zimehifadhiwa ama zimefichwa katika moja ya chumba katika hospitali hiyo ya Al-Shifa.
Mhm.
Japo kuna ambao wanasema kwamba hapana, sio kweli, mambo yote haya ni ya uongo, Hamas hawaitumii hospitali hiyo, ni uongo mtupu, zote hizo ni propaganda. Na Mwakilembe, unazo wewe, je, uko upande gani? Unaamini hizo ni propaganda au ni nini shida Mwakilembe?
Na mimi nilitaka kukuuliza sasa, hapo lipi ni lipi? Tushike lipi? Silaha zimekutwa, silaha hazijakutwa. Kwao tushike lipi sasa? Maana kwenye uwanja wa vita silaha mojawapo ni propaganda pia. Yaani propaganda ni silaha mojawapo pia kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo mnaweza mkaona wao wanasema iko hivi, wengine wanasema iko hivi, lakini kujaribu kuangalia kwa uhalisia na mwenendo wa mgogoro wenyewe namna ulivyo, kwa wewe kama wewe ungeshika lipi kuwa ni kweli silaha hizo zilikutwa huko ndani au hazikukutwa? Kwa sababu mi nimeona mpaka video ambazo Zinaonyesha askari wa Israeli yani ni wanasaidia yani kule raia na wanasaidia wameenda wanacheka na watoto mle hospitalini. Sasa sijajua sasa lipi ni lipi, sasa nikurudishie wewe swali.
Mwalimu wa neno la Mungu Isa Benson Mwakilembe.
Naam.
Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasha hapa katika ukuu wa Mwafrika.
Mhm.
Natamani sana vita vingeisha jana, na ukiniambia nishike lipi niache lipi, nafahamu kabisa vita ni propaganda, kama ambavyo tunazungumza na wewe kwamba mengi utayasikia kwenye vita, lakini kifupi ni wazi kwamba tuyaache kama yalivyo, kwamba lipi ni kweli.
Eh. Mm. Mhm.
Sasa je, ni kweli au ni uongo?
Mhm.
Tuyaache kama mwalimu Mwakilembe. Tunazungumza katika uchambuzi wetu unaofuata.
Mm.
Mwakilembe, kabla sijamaliza niwakumbushe tu ndugu zetu wa kwamba vitabu vyao vya Afrika chimbuko la ustaarabu duniani bado vipo, na nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika bado vipo.
Mhm.
Lakini pia wasiache kutembelea kwenye ukuu wa Mwafrika, channel yetu ya ukuu wa Mwafrika.
Mm.
Wasiache pia kutufuatilia ndani ya IBM channel.
Mm.
Wasiache pia kutufuatilia katika MBM channel. Kote huko tupo kwa ajili ya kutoa elimu, taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha michongo michongo. Natamani sana vita vingeisha jana Mwakilembe, lakini mimi ni nani?
Sawa sawa. Mm.
Nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana.
Haya.
Yeah.